Ninapomuinua mama, makofi makubwa sana juu yake.
Amen.
Makofi na ushindi. Makofi, ongeza makofi.
Amina, amina.
Makofi. Simleti kama mpige makofi.
Amen, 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 amen.
Makofi makubwa. Ongeza makofi.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mama. Karibu sana. Karibu sana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amina.
Amina. Naomba kwa heshima tuketi. Keti tu pale ulipo. Nimeona askofu anasema vikaliwe viti vya mbele, kisibaki kiti hakina mtu. Kwa hiyo mjitahidi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, amen.
Amina. Kipekee napenda kumshukuru tena baba yangu kwa kuniamini.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu najua ameniamini na ndio maana amenipa hizi nafasi na ndio maana ananiamini tena kunipa madhabahu niendelee kufundisha. Amina.
Amen.
Na pia napenda tena niendelee kuwapongeza askofu wa jimbo, lakini pamoja na wachungaji pamoja na nyinyi, nawapongeza pia kwa kusikia sauti ya mchungaji wenu mkawepo.
Amina.
Amen.
Amina.
Naomba nimshukuru Mungu. Asante jemedari, tunakubariki sasa. Utukuzwe kwa neema na rehema zako na nguvu zako Baba. Wewe Bwana ni mwenye neema na rehema, ni mwenye mamlaka. Utukufu na nguvu ni zako na uweza ni wako Bwana. Tizama najitiisha kwako, ninashuka uzidi na pungua ongezeke. Hata sasa naposimama nahitaji msaada wako. Roho wako Mtakatifu akapate kutawala, akapate kwa kiongozi, akapate kutufundisha kwa utukufu na nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Nami nikienda kinyume sasa na kila roho na kila ufalme wa giza na kila tara za adui na chochote ambacho kinasimama kinyume, nikienda kuponda na kuharibu, bali uwepo wako Baba ukatamalaki na baraka zako akashuke kutuhudumia kwa utukufu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Sasa shika daftari lako, alafu shika na Biblia yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na peni, kila kitu kamatia mkononi. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa sana, wana wa Mungu.
Amen.
Amina. Tutaenda kujifunza kichwa kinasema kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Amen.
Amen.
Kanisa lenye imani na lugha moja halizuiliki kwa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nilikuwa nategemea mnaandika kichwa cha somo, mnaandika kile nitakachokuwa nafundisha. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kanisa lenye imani na lenye lugha moja haliwezi kuzuiliwa kwa jambo lolote. Tujifunze kwanza kanisa ni nani au kanisa ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wana wa Mungu, kanisa ni nini?
Kanisa ni mtu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ninapoongelea masuala ya kanisa, naongelea mimi na wewe ndio kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini unapofika muda na kati unasema kanisa lenye imani na lenye lugha moja halitozuilika kwa jambo lolote. Ina maana kuna nyakati ambazo hilo kanisa likiwa limeshikamana, lina lugha moja, lina usemi moja, likania mamoja, lazima litafanikiwa, kwa sababu watu wale kile kitu ambacho wamekipanga kukifanya, wote watakuwa na lugha moja, watakuwa na usemi moja, watakuwa na nia moja, na wataendelea kwenda mbele, na wataendelea kusonga, na watafanikiwa jambo lao, kwa sababu wamefika muda na wakati wana lugha moja, wana usemi mmoja, wana nia moja, wameshikamana pamoja, na kila wanachokifanya kimeshikiliwa kwa pamoja. Kwa hiyo lazima yale malengo, lazima ile nia, lazima ile makusudi yaweze kutimia, kwa sababu wale watu wana lugha moja na usemi moja. Wakisema tutende kitu fulani, wanaenda kukitenda pasipo kujibagua, pasipo kujitenga, pasipo makundi, wanakaa kukishughulikia kile kitu na kinatimia kwa ushindi, kwa sababu kanisa lina imani na kile wanachokiendea na wana nia moja ya kwamba tukishikamana, tukitaka kutenda hiki ni lazima tutoboe, ni lazima tufikie kule. Sikiliza neno la Mungu Sema ingawa mwanzo wenu ni mdogo, lakini mwisho wenu utaongezeka sana. Kwa nini uongezeke mwisho? Utaongezeka pale ambapo mtakuwa mmeshikamana, mtakuwa na nia moja, mtakuwa na lugha moja, mtakuwa na usemi moja. Itaongezeka sana, yaani utaongezeka sana mwisho wenu, kwa sababu itaongezwa vile ambavyo mnakusudia kulitenda jambo moja kwa wote kwa pamoja, mkinuia mkisema leo tunatamani kufanya hivi, mnafika kwa sababu mna lugha moja na usemi mmoja. Unapoona unasikia kwamba kuna wachawi, na wale wachawi wanafika mda wakati wanafaulu jambo lao na hata kulitenda, wanakuwaga wameshikamana. Kuna kikosi ambacho kimeshikamana, kina nia kutaka kumtoa mtu mmoja, ni lazima wafanikiwe kwa sababu wanakuwa wamekusudia na wana nia moja na wameshikamana. Wanasema mwaka huu lazima mtu mmoja atoke. Ule umoja wao unawapa nguvu ya pamoja. Ukiwapa nguvu ya pamoja, wanalitimiliza lile jambo. Kwa nini wanalitimiliza? Kwa sababu wameshikamana, kwa sababu wana lugha moja, kwa sababu wana usemi moja, kwa sababu wanataka watimize kile ambacho wanakusudia. Kwa hiyo wale wanafanikiwa kuroga, wanafanikiwa kuua, imeshikamana. Na sisi tunabidi tushikamane ili tumpige na yeye asiweze kufanikiwa kile alichokuwa anatamani kukifanya. Sasa unakuta wale wa nje wameshikamana, wa ndani hatujashikamana. Na ndio maana kuna wakati tunaweza tukafika mahala tukafeli, lakini kama hatutaki kufeli, tunatakiwa kushikamana kama kanisa, kuwa na lugha moja, kuwa na usemi moja. Tukasema leo tunapanga hiki na kikatimia, kwa sababu tuna lugha moja na usemi moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka nimesema kanisa ni mimi na wewe. Mna na tukasema kanisa ni hili. Hapa mmeweka kivuli. Kanisa ni mimi na wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Hivi unaelewa sisi ni wengi sana kama alivyokwisha kusema Bishop.
Ndio.
Ni wengi sana. Sikiliza, nikupe mfano mmoja unaweza ukakupa kitu zaidi. Mke na mme wakiwa wamenuia kukifanya kitu, unakuta wametoboa. Ni wawili tu. Je, si zaidi sisi tukiwa na nia moja? Si zaidi sisi tukiwa na lugha moja? Si zaidi sisi tukiwa na usemi moja? Ina maana tunaweza tukatenda zaidi kwa sababu sisi ni wengi, hatuko wawili kama mke na mme. Wanaweza kukubaliana ya kwamba mwaka huu tunatamani kufanya kitu kimoja, wakawa na lugha moja na usemi moja, wakatimiliza lile kusudi, wakatimiliza lile jambo, wakatimiliza mpango wao. Lakini sisi ni zaidi, na kama sisi ni zaidi, tunapaswa kushikamana ili tujue kwamba tunalitenda kusudi la Bwana, tunasogeza maono, tunasogeza makusudi mbele, kwa sababu wote tutania kitu hiki kimoja.
Yes, amen.
Twende Mwanzo 11.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na haya, walikuwa na matofali badala ya mawe. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Stop kwanza hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Fuatilia Biblia yako, kuna kitu utajifunza hapo. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mmenielewa?
Amen.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Lakini mstari wa pili anasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Kwanza wameanza kuwa na lugha moja na usemi moja, wakasafiri kwa pamoja akiwa wameshikamana.
Wakafika katika nchi ya Shinari wakakaa wote, hawakumegana megana, wala mwingine kajitenga kule, wala mwingine kaenda huko, wakakaa wote mahala pamoja.
Yes.
Alafu wakati wamekaa mahala pamoja, anasema kuna jambo walikusudia.
Ndio.
Wakasema hebu tutafute vifaa tujijengee mji. Wanatamani kujenga mnara ili waweze kubaki pale, waweze kuishi pale, wasiweze kutawanyika. Lakini wameanza kuwa nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Juu kuna watu walikuwa na lugha moja na usemi moja, ndipo ikaanza mipango. Kumbe hauwezi kuanza mipango msipokuwa na lugha moja. Hauwezi kuanza mipango msipokuwa na usemi moja. Hauwezi kuanza mipango msiponia mamoja. Na ndio mnaponia mamoja unakuta kuna eneo mnaenda, kwa sababu mlianza kuwa na usemi moja, ndipo iendelee mipango ya kwamba mwaka huu tunatamani 1, 2, 3.
Yes.
Amen.
Amen.
Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sikike mna wakati ukahisi watu wanaofika mna wakati unawaona wamefanikiwa, ukahisi ya kwamba wana fedha kubwa sana, wanafanikiwa kwa sababu hiyo familia inakuwa na lugha moja na usemi moja. Ndipo pale panapowapelekea mafanikio, ndipo pale panapowapelekea kuinuka, ndipo pale wanapowapelekea kuzidi, kwa sababu wale watu hata akiwa na kidogo wana lugha moja, wana nia moja, wana usemi moja, wanakusudia jambo moja, hawamegani megani ya kwamba mimi la kwangu hili na la kwake ni hili. Yote yanakusudiwa kwa pamoja. Yakikusudiwa kwa pamoja yanapelekea kwenda hatua mbele, kwa sababu tayari walikaa pamoja, wakayapanga, wakania mamoja, wakakusudia mamoja, wakaanza kutekeleza jambo. Wakianza kutekeleza jambo, kinatokea kitu kikubwa, kwa sababu tayari misingi imeshajengwa, imetangulia. Watu wamejenga misingi ya kuwa na lugha moja kwanza, wakakaa pamoja, wakaanza kutekeleza. Kwa hiyo ule msingi ndio unaobeba lile kusudi, ule msingi ndio unaobeba lile jambo, ule msingi ndio unaofanya kufanikisha.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Anasema wakaambiana, haya na tufanye tofali tukachome moto. Walikuwa na tofali badala ya mawe na rami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujenge mji mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa angalia wanachonia. Wanasema wajenge mji ambao ni mnara ufike juu sana, alafu kisha fika juu wapate kukaa pale. Wakati wanakaa pale wamesema tusipate kutawanyika. Ina maana watu wanaotawanyika wanakuwa hawana nia moja, hawajania mamoja. Ndio maana kuna mtawanyiko, ndio maana kuna mgawanyiko, kwa sababu hawajania moja. Lakini wale walipokaa wakania mamoja, wakasema tutafute tofali badala ya lami, tutafute vifaa tuweke hapa. Lakini baada ya kuweka hatuweki tu, tujijengee.
Yes. Amen.
Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Wakasema tujijengee mnara, yani wanatafuta mji wao wa kuweza kukusanyika pale ili wasiweze kutawanyika huku na huku. Walikuwa hataki kupotezana, ya kwamba mwingine mnawasiliana kwa simu sijui yuko wapi. Wanataka taifa lao liwepo mahala pamoja, kwa sababu wamejijengea mji wao pale, wamejijengea mnara pale. Ndio maana sikia mwana Mungu, kuna nyakati usifike muda wakati ukaogopa lolote. Wakati Mungu anasema tenda kitu, fanya, wala kisikuogopeshe chochote. Utakapoona kwamba mko wawili watatu, anasema Mungu yuko katikati yenu. Usitake wingi wa watu, usitake sijui watu wakatoka wapi. Kama neno la Mungu linasema walioko wawili watatu, Mungu yuko katikati yetu, nagonga mihuri. Ina maana hata tulivyo, tukikusudia jambo, tukikusudia tutende jambo, inawezekana, kwa sababu sisi tumezidi zaidi ya watatu. Kuna wakati ni kutengeneza nia moja, ni kutengeneza lugha.
Yake mchapie Yesu makofi.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Mtu mmoja ana uwezo wa kupanga mipango, akaisimamia, akajenga nyumba peke yake, si zaidi sisi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yaani mtu mmoja amepanga, amenia ndani ya moyo wake, akasema nataka nitoke kwenye namna ya kupanga, nataka nitoke, nataka ninunue kiwanja. Akinunua kiwanja, anajenga nyumba peke yake, si zaidi sisi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata jioni leo kama uko hapa, una familia yako, mkinia mamoja, mna uwezo wa kutoboa, mna uwezo wa kutoka, mna uwezo wa kuendelea, mna uwezo wa kufanikiwa, kwa sababu ni jambo ambalo mmenia kwenye maisha yenu, ni lazima lipate majibu tu, kwa sababu familia imekuwa na lugha moja na usemi moja ya kwamba mwezi huu lazima tutende hiki, lazima tufanye hiki, na ndio maana anasema watu wa nchi yote. Sasa usiseme wa nchi, sema watu wa kanisani kwetu
Watu wa nyumbani mwako.
Watu wa kanisani
tumekuwa na lugha moja na usemi moja, na tumenia kulitenda kazi ya Bwana, kuendeleza maono, kusababisha yaendelee kwenda mbele.
lugha moja na
Je, nyinyi si zaidi ya watatu? Ni zaidi. Kwa hiyo mkinia hayo, kuna mambo makubwa yatatokea hapa, na mambo makubwa yatakatokea. Wako watu watakaoshangaa. Kwa sababu gani? Watu walikusudia jambo moja na wakania jambo moja na kana usemi moja na akatamani kutenda, na alipotenda lile jambo pamoja na uchache wao likawa kubwa zaidi, likaonekana lina ukubwa zaidi, kwa sababu wale watu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Yesu Kristo apewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Ngoja nikwambie kitu, naomba nitoe mic nikwambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Si mnamwona baba yetu eh?
Ndio.
Anapofika muda na kata anatembelea makanisa, yani sehemu nyingi sana. Amina.
Amen.
Hivi naelewa tuko wengi sana. Yaani tukikasirika, sema tukikasirika.
Tukikasirika.
Lile gari mwakani tunabadilisha.
Kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa sababu tuna nia mamoja.
Amina.
Amen.
Amina.
Kitu kinachofanya maono yasifike mahala ambapo yalikusudia ni namna ya kutokuwa na lugha moja na usemi moja. Ukitoka ukiona kuna namna unajitenga, kuna namna unajibagua, kuna namna unakaa peke yako, hakuna majibu makubwa yatakaweza kutoka. Lakini mkishikamana, kuna kitu kikubwa kinatokea mpaka kikashangaza ulimwengu.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Anasema mstari wa 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na lugha yao ni moja, na hawa ndio walioanza kuyafanya, wala sasa hawazuiliwi neno walilokusudia kulifanya.
Yes.
Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Yes.
Umelisikia hilo sasa? Anasema Mungu mwenyewe akashuka kwa ajili ya hili taifa, kwa ajili ya hawa watu, kwa sababu nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Anasema akashuka akasema, hebu ngoja nikaone. Asa alipofika pale akakuta wanaujenga mnara na hakuna cha kuwazuia, kwa sababu wale watu wamekusudia jambo moja.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mungu akasema hawa nikiwaacha kiukweli wanafika huko walikokusudia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sema na sisi tukikusudia kutenda, tutatenda kubwa zaidi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema hawa wanapaswa kuchafuliwa lugha, wanapaswa kuchafuliwa usemi. Yaani lugha wao kwa wao zisielewane. Wakisema leta tofali, akalete maji. Akisema leta lami, akalete spedi. Akawachafulia usemi wasiendelee. Sasa angalia, watu wenye nia moja, wenye lugha moja na usemi moja hawazuiliwi na adui. Angalia wale watu walivyokuwa Wameshikamana na adui ya kuweza kuwazuia, na adui ya kuweza kuwasopisha, na adui hakuweza kuzuia kile walichokuwa wamekusudia. Waliendelea kukitenda, waliendelea kukifanya mpaka Mungu mwenyewe akasema hivi ya kwamba hawa watu wana lugha moja na semi moja, hakuna mtu awezaye kuwazuia. Ina maana tayari, kwa sababu ni kundi lililo nia, ni kundi lililokusudia, likawa linaendelea mbele na kile wanachokitenda na kile wanachokifanya na kile ambacho wanakijenga. Yeye mwenyewe akashuka ila wachafulie nini? Lugha.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Jina la kuna wakati mnaweza mkafika muda na wakati mkapanga jambo ndani ya huduma, sio namna kwamba kuto kutimia lile jambo anakuwa kuna mtu kawazuia au shetani kawazuia. Hapana, tumejimega wenyewe, tumejitenga wenyewe, tumekuwa tujaambatana wenyewe, kwa sababu mbona hao wenzetu hawakuzuiliwa na shetani? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Fikiria vizuri wakati unasikiliza neno, tafakari vizuri. Kuna muda wakati mnaanza mkakusudia ya kwamba hebu tuongeze viti ndani ya kanisa, lakini unafika muda na wakati unakuta ule mpango mmeweka muda wa miezi 3, lakini ule mpango haujatimia. Unafikiri mmezuiliwa na shetani? Kuna muda na wakati shetani hajahusika, isipokuwa watu wameacha kuwa na lugha moja, wameacha kuwa na usemi moja, wameacha kuwa na nia moja, wameacha mshikamano, wameliacha lile kusudi. Kila mmoja anatazama la kwake, kila mmoja anatazama maisha yake, kila mmoja anafikiria vitu vyake, na ndio maana lile jambo linaishia njiani. Lakini kama lugha, usemi, tutania mamoja, lazima miezi 3 kitimie kile ambacho tulikuwa tumekiweka, tulikuwa tumekusudia, tulikuwa tumepanga, kwa sababu wote tunatembea tukisema kiti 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 kiti. Hatutembei na ajenda nyingine, tunatembea na ajenda iliyoandikwa kiti.
Amina. Amina.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Sana Mungu. Kuna muda na wakati unaelewa kwa nini Islamic wanafanikiwa sana. Bwana Yesu ape sifa sana.
Amen.
Wale jamaa hawatakagi ngoro. Umenielewa? Hawatakagi ngoro. Kufika muda na wakati kwanza, ui jamani tununue kiti, linajitoa limtu hili.
Rimo.
Linajenga msikiti mzima peke yake, na ninasema limetoa sadaka. Kamtafute Mkristo anayejenga kanisa peke yake aseme nimetoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mimi nimekwambia Biblia inasema hivi, kahaba atakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Umenielewa? Lakini inawezekana duniani alibezwa, alionekana hafai. Umeona? Akaonekana huyu kahaba wa nini naye huyu anatusumbua sumbua hapa mtaani, lakini amesema atakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa kwa nini awe wa kwanza tena kahaba? Bwana Mungu, tujifunze vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio leo tunaweza tukafika muda na wakati tukaona sisi tunajua kweli, na pale tunapofika muda na wakati tunajua kweli, ile kweli itoe majibu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, amina.
Yaani kweli ambayo tunayo ndani yetu na tumejifunza itoe majibu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hatusemi kwa kikubwa, hapana, kwa kile kile kidogo ambacho tunacho ndio hicho ambacho tunaanza nacho, na Mungu akiangalia nia, na Mungu akiangalia nia ya ndani na kusudio la ndani ya kwamba nimekusudia kufanya jambo fulani, hakika anakufungulia milango ya baraka.
Yes.
Amina, amina.
Hakika hawezi kukuacha kwa sababu atafungua, kwa sababu ameuona moyo wako umenia mambo mazuri katikati ya huduma, umeweka mpango wako ya kwamba natamani nifanye kitu fulani.
Amina.
Atafungua kwa ajili ya moyo wako ulivyokusudia jambo, ulivyokusudia kutenda, ulivyokusudia kufanya katikati ya huduma.
Amina, amina. Amen.
Chapie Yesu makofi.
Amen, amen.
Kama jioni leo kuna mtu unaelewa, mpe Yesu makofi, usimpe mwanadamu, mpe Yesu makofi.
Amina.
Mpe Yesu makofi. Piga apewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo ni jambo la kufika muda na kati, umekusudia nini? Una nia nini?
Umepanga nini? Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna jambo lolote linaweza kutimia pasipo mpango. Lazima uwe na mpango ya kwamba mimi nimepanga nini kwenye maisha yangu, mimi nimepanga nini katikati ya huduma. Lazima vile vitu vipate kufanyaje? Kutimizwa, kwa sababu vimepangwa na vimekusudiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiliza, sisi kuna nini kinatuzuia? Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaelewa? Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanapanga mpango ya kwamba tufanye kitu fulani, wakiona kuna grupu la watu kubwa, wakiona kuna rundo la watu kubwa. Lakini mimi nimekwambia hivi ya kwamba unapotengeneza msingi wako, hata peke yako unaweza ukautengeneza msingi wako, ukaanza kutembea katika ule msingi, hatua zako zikaendelea kwenda. Wakati hatua zako zikaendelea kwenda, ukapata majibu ya kile ulichokuwa unakitaka kwenye maisha yako, kwa sababu kuna kitu umenia na umeweka mpango, unakubana ule mpango kila siku ya kwamba kila siku natakiwa nifanye hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi kwa mfano, kwa siku mtu mmoja akasema anaweka 500. Kwa mwezi una shilingi ngapi? Miezi miwili kujanunua kitu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini kuna wakati yani ikitangazwa hivi nasema hivi, jamani, tuweke miezi miwili tununue kiti. Natoa tu mifano, kuna vitu vingi ambavyo vina uhitaji hapa, nyinyi mnajua, ila nawapa tu mfano. Tuweke kitu, tununue kitu fulani, yani unahisi kama kikubwa sana. Kwa sababu gani? Hamjakuwa na lugha moja na usemi mmoja. Sasa sikiliza, mama hapo akaweka 500 500, huyu akaweka 500 500, huyu akaweka 500 500. Haya, nimechukulia watatu. 15 mara 3 mna ngapi? 45. Mko wangapi? Wakiongezeka wengine mna 90. Kwa muda gani? Mwezi mmoja. Wakiongezeka watatu wengine mna shilingi ngapi? 115,000. Kwa mwezi huu mkiwa 9. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba msomaji twende katika kitabu cha Hesabu. Kimbia hapo nisomee Hesabu 15.